Sintishe Kwicho, we Sharifa tu kwangu.
Kwani watakaje?
Nimekuja kuchukua ngome hii.
Narudia tena, Nondo mwenye mdomo wa ndege, kichwa kama kidonge cha utapiamlo. Nakwambiaje? Ondoka.
We bwana mchumba tu, usintishe, jitokeze. Mimi nimetumwa kazi moja tu na mkulu. Nimeambiwa nipige nihakikishe unaondoka hapa unaacha kinyesi tu. Kwicho, kumbe nawe fundi.
Kanga rubeta na omali shua ini kara bushi mdomo wa ndege we mjegeje. Haya, twadonyolana uwaondoka.
Tudonyolane, mi nataka niende nyuma. Njoo ndio, mimi nimetumwa kazi na lazima niifanye. Alafu hapo mbona mrembo tu cute, sema mi hapa Nondo sijakaza.
We Nondo weye, Nondo we Nondo, nakuita mara ya tatu. Nasema ondoka, rudi nyumbani katulize kikobembe hicho. Wezako wakutuma huku nje nkuchokonole, na mie sitaki kukuchokonola. Ondoka.
Wachawi weusi wataniona Hadija kiasi gani? Wanitume kazi nije nifanye ambushi ya kuvamia himaya yako Athumani Kwicho, alafu narudi kifatuma namna hivi. Yaani sina hata kovu moja, haiwezekani. We ni nani bwana? Mimi nina uwezo mkubwa Nondo. Hebu jitokeze tuzungumze mjomba.
Una kinyengemulo kimekushika eh?
Tatizo jiamini Najma. Kama kweli wewe kidume jitokeze mbele yangu.
Mie sina jima, tuheshimiane wewe.
We Najma tu kwangu, jitokeze uone.
Mbona yani shangaa, nimekuja sasa Najma ulontaka.
Mbona una rangi ya ukwaju?
Na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuniona mie katika hali ya ubinadamu. Sasa kawape taarifa mabwabwa wenzio. Una bahati sana bwana mdogo. Kawaambie kasiri ya Athumani Kwicho si kasiri ya kwenda kuvamia kikichwa kichwa namna hii. Naja kuwatoa kidali hicho.
Usintishe, mi nikajua Athumani Kwicho jitu kubwa, mbavu, babu la mababu. Kumbe bwana mdogo tu umejitia marangi usoni unajifanya oh, kasiri ya Athumani Kwicho mwamba, eti kawa unantisha. We rushaina tu kwangu. Rushi.
Hivi weye hauogopi?
Sasa niogope nini mirangirangi tu usoni kama umetofyekwa kwenye mtungi wa gesi?
Ama kweli jambo usilolijua sawasawa na usiku wa giza. Na kuonea huruma bwana mdogo. Hata kwa kukupiga mie sipaoni. Naona mlenda tu wa kigogo, togwa mdondole. Nikupige wapi Nondo?
Alafu unaonekana mtu wa taarabu vidole vitatu Unaniletea ngonjera. Achia ngome.
Nicheke. Haya Nondo, nimewachia.
Mbona kirahisi hivyo Athumani Kwicho? Alafu unajichekesha chekesha. Usicheke mbele yangu. Nimekwambia achia ngome, ondoka.
Nimewachia ngome yako hiyo Nondo, chukua.
Mbona kirahisi hivyo hata sijatumia nguvu?
Nguvu za nini Nondo? Mie nimekuachia kwa moyo mmoja. We si wataka kambi? Ingia ndani, mie mmekuachia kasiri yote hii yako. Tena nilikuwa napika mchele huko ndani, ingia ule ubwabwa na samaki.
Kunyangisi, uukiaji sio huu. Mbona kama mtu wa chochote kitu, mtu wa ndogo wewe?
Maimuna we, ingia ndani uchukue kasiri. Nyie si mnapenda vya mdonyole. Nimekuachia kasiri yako, chukua Nondo. Mwapenda vya mdonyole. Kasiri nimeachiwa na babu yangu Athumani Moto, halafu nyie mwataka kuichukua kirahisi namna hiyo. Mwaweza? Nakuuliza, mwaweza?
Tunashindwaje? Tunaweza. Tena mimi peke yangu naweza kukuondoa hapa na nikaichukua hii kasiri. Nikupe ofa tu ya kuondoka bila mimi kukugusa. Ondoka mjomba, acha kasiri hii.
Mama yako Bimlole anjua vizuri, japo hajawahi kuniona kisura, lakini purukushani zangu mdondole azijua. Nishawahi kumdonyola yule bila yeye kujua nani kamdonyola. Sasa weye Nondo, mtoto mdogo, wakutuma huku nje nkutofyole, wakutuma huku tena bila gadi. Sasa si umekuja bila gadi, nitagawa wastani kwa idadi. Kamata hiyo.
Kidiedie.
Kidiedie ndio kitu gani hicho?
Yaani kichwani nasikia dieku, dieku.
Nakupa nafasi nyingine ya upendeleo. Ondoka.
Naondoka nini mchumba tu wewe? Na mimi mwenyewe mikono yangu mepesi. Kamata hiyo.
Yala toba Maulana, tangu nzaliwe mie Athumani Kwicho sijawahi kupigwa kofi na mtoto wa 2000. Nondo yantaka. Nondo yantaka. Kamata kidieku hiyo.
Uui, kula leki.
Nikuongeze.
Sikusikii mjomba, yani hapa tayari ushanivuruga ubongo wa kati. Kichwani nasikia nzee. Ah, kumbe we hapo Athumani Kwicho unatumia kimzizi. Naenda kusema kwa wachawi weusi. Na penya.
Bibi, unataka nini hapa? Na nani kakuruhusu uingie ndani? Nyie walinzi?
Naam, Malkia.
Nani kamruhusu bibi aingie hapa ndani?
Ameomba kuonana na chifu.
Chifu, wachawi weusi wanaitaka hii kasri. Tazameni anavyobwabwaja huyu bibi. Hebu ondoka.
Hebu tulia kwanza Karaba. Anaonekana na kitu cha maana kabisa huyu bibi. Unasemaje we bibi?
Wachawi weusi wanaitaka hii kasri. Kuwa makini chifu, muda wowote unaweza kuja kuvamiwa. Chifu, usimsikilize huyu bibi, anaropoka tu. Hivi unavyomwangalia wewe, unaona akili zake ziko timamu kweli huyu? Zimetufyuka akili.
Chifu, haya ninayoongea ni ya kweli.
Hebu kwanza, huyu anatupotezea muda. Mlinzi, njoo toe takataka hii.
Naam, Malkia. Karaba, hebu acha mara moja. Anachokizungumza huyu bibi nadhani kinarandana moja kwa moja na kile ambacho nimekiota leo. Huenda wachawi weusi wamepanga kuja kunivamia.
Ushaanza kuwa bwabwa na wewe, si ndio?
Mimi sio bwabwa Karaba, ni mumeo.
Kama unathubutu kumsikiliza huyu bibi kichaa bwabwa, na wewe utakuwa bwabwa vile vile.
Usintusi.
Unazeheka vibaya Hamdala Kiuno. Kama ngome imekushinda, mwachie Shemtoi. Haiwezekani wewe unasikiliza maneno ya fyatu. Huyo si fyatu huyo.
Mimi niko timamu.
Karaba, nyamaza mara moja bwabwa we. We mwanamke, naona tayari ushaanza kunipanda kichwani pila we.
Nyie askari, nimewambia mumtoe huyu mtu mara moja hapa ndani.
We bibi usiondoke, baki hapo hapo na nsione mtu yoyote akimgusa.
We huyu bibi unamtaka eh?
Unasemaje Karaba?
Umelimind futa la huyu bibi.
Kwa namna gani?
Hiyo hiyo ya kimankumanku.
Hivi wewe Karaba una akili timamu kwe? Hebu shika adabu yako we.
We msikilize tu huyu bibi, si unamtaka?
Saizi unajiachia sana Karaba. Kila kitakachokutoka mdomoni unakiporomosha tu mbele yangu kama unaongelea kwenye kishundu. Hebu naomba utoke kwanza nje ya kasri hii.
Natoka babu we.
Ndiyo, toka. Changamsha kishundu kinyesi kisigande.
Baby, ni siku ya 4 sasa imepita. Na ulisema kwamba tunakuja kuwaona ndugu zako tu siku 2 tunarudi. Lakini siku zinazidi kwenda, turudi. Mbona umekunja sura au umekasirika nilivyokwambia? Mimi nimechoka kwa kweli Shemtoi. Naomba tu turudi nyumbani. Siku tulizokaa hapa zinatosha. Shalma, hebu kuwa mvumilivu basi. Na mimi nataka nikueleze kitu ambacho kinafanya shishi tusitoke hapa kijijini. Kitu gani na kwa nini unakawia kuniambia? Ndugu zako wenyewe tu wanaonekana hawana vibe na mimi. Sijui hawajanielewa. Ndio maana mimi naomba tu tuondoke. Nishikilize Shalma, mjomba wangu mimi Hamdala Kiuno ambaye ndio chifu wa hii kashri amekataa katu katu mimi nitoke kwenye hii kashri. Na alichokisema ni kwamba mimi natakiwa nivishwe vazi la uchifu na amenichagulia na mke kabisa wa kuoa. Heti Mwantumu, mwanamke mmoja hivi anakomwe kama kikombe. Sasa mimi nilikuwa na kuomba mke wangu kuwa na subira, kwa sababu hapa sasa hivi hatuwezi kutoka. Chifu ameweka majeshi kwenye mipaka yote na njia zote za kutoka kwenye hii kashri. Tutapita wapi? Shemtoi, umeniuza. Mimi sijakuuza Shalma, tutaishi hapa kwa muda tu. Jishikie kama upo nyumbani. Sasa kama amekutafutia na mke kabisa wa kuoa, mimi nitaishi hapa kama nani? Wewe kama mshenga.
Wachawi weusi eh. Wachawi weusi eh. Nondo amerudi na amerudi akiwa shupavu, hana kovu lolote. Inaonekana kabisa dhahiri kwamba ameweza kupambana na Othmani Kwicho. Nondo, umeweza kuichukua ngome ya Othmani Kwicho? Kilimo cha ufuta ni hasara tupu mkulu. Ni bora tujaribu kwenye ufugaji wa kuku. Nondo, acha kubwabwaja we. Mimi nakuuliza kuhusu hali ya uvamizi wa kasri ya Athumani Kwicho. Umefanikiwa? Ubishi ndo sitaki mkulu. Nishakwambia silimi ufuta.